Well, natumaini mambo yako yanakwenda fresh kabisa. Karibu wakati mwingine ndani ya YouTube channel yako. Bado naendelea kukuhabarisha na kukujuza yale mambo kadha wa kadha ambayo yametokea kwenye mitandao ya kijamii, na bado tuko na Kajala Masanja. Maana nowadays ukimzungumzia Kajala ni familia ya Rayvanny, hapa huachi kumtaja Paula wala Rayvanny, na unafahamu kabisa miongoni mwa issue ambazo zinaendelea kuzungumzwa ni kuhusiana na ule wimbo wa Wanaweweseka ambao Rayvanny amemwimbia girlfriend wake ambaye ni Paula, jambo ambalo lilizua gumzo sana na ilikuwa ni kama surprise sana kwa watu wengi. Lakini ukiachana na hilo bana, Kajala Masanja kuna jambo ambalo amelifanya limesababisha mpaka Team Zari kuanza kumtolea povu. Najua mimi sijawahi kuona Team Zari wakimzungumzia Kajala, lakini sasa wamemzungumzia na kumkosoa. Unajua ukiachana na Team Zari pia hata mashabiki siku ya jana wamekuwa wameshangaa sana kuona Kajala Masanja amebadilika, yani kimuonekano ni tofauti na ambavyo tumemzoea. Tunajua ni mtu ambaye sawa, mashallah, amejaliwa na issue nyingine kama hizo, lakini kuna baadhi ya vitu vikizidi unajua kabisa hapa kuna chumvi ambayo imezidi, ama hapa kuna ladha ya ndimu fulani hivi imezidi. Yani namna ambavyo mtu umemzoea kumuona kila siku alafu ghafla akaja akabadilika, lazima utapata mashaka na kujiuliza huyu amefanya kitu gani. Na nowadays watu wengi sana wanakuwa na macho, yani tuseme wanakuwa ni wagunduzi wa kufahamu vitu kwa haraka kabisa. Ukimwona tu huyu unajua huyu ni pregnant, ukimwona tu huyu unajua huyu kafanya surgery, ukimwona tu hivi unamwona huyu ka edit. Sasa muonekano wa Kajala Masanja kwa siku kwa picha ambazo ameziposti siku ya jana zimezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii na kusababisha pia hata Team Zari waanze kumzungumzia na kumwambia subutu, hivi wewe Kajala uwe na muonekano huo kweli? Ni kupitia picha ambazo ameziposti yeye mwenyewe Kajala kupitia Instagram page yake, na ni story ambayo nilikusogezea. Naye pia aliupa saluti wimbo wa mkwe wake ambaye ni Rayvanny aliyomwimbia Kajala, aliamini aliyomwimbia Paula. Na yeye alichokifanya tu Kajala, kuna picha mbili ambazo aliziposti. Kuna moja ndio yeye aliandika endeleeni kuwese, acha tuendelee kuweweseka, lakini kuna moja ambayo alipromote huo wimbo wake. Sasa huo wimbo wa Rayvanny. Kuna hii moja ambayo aliandika you abandon yourself, tuendelee kuweweseka jamani, alafu akacheka akafumba vimacho. Sasa hii picha hapa kuna slide kama tatu. Kuna moja inamuonyesha ameweka pose hapa anaonekana kwa nyuma, kuna nyingine mbele, kuna nyingine hivyo, ni kama slide tatu ambazo zina picha za muonekano huu wa Kajala ambao umezua gumzo sana. Unajua bana, mtu ukishazoea kumuona kila siku hivyo alafu akaja akabadilika, kuna mengi sana ambayo yanazungumziwa. Sasa hiyo picha ndio nataka kuzungumzia hapa. Watu wengi sana wanasema bana wewe Kajala, mbona haya mambo, kwa nini usingemwachia? Kwanza wameanza kumdiss kuonekana bado anaendelea na mambo ya ubinti ama ujana, ukizingatia yeye tayari sasa hivi anatakiwa awe ni mtu wa heshima sana, yani ajiheshimu, kwa sababu tayari binti yake amekuwa na mtu na ana plani kumuoa, na unafahamu mkwe wake ni kijana yule Rayvanny, mambo ni mengi sana, kwa anatakiwa ajitahidi kubehave vizuri ili mradi tu asiingie katika vishawishi au asimtie aibu mkwe. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo mengine ambayo anatakiwa ayaache. Sasa watu wengi sana wakimuona Kajala ameposti picha sasa hivi wanaanza kuzicriticize, wanaanza kumjaji kistaili hiyo, especially hizi picha ambazo ameziposti siku ya jana. Kuna comment nyingi sana kwenye hiyo picha. Unaona huyu hapa alikuja hapa akacomment. Huyu hapa mwingine alikuja hapa akacomment kwamba nimeona Maimartha amekuja amecomment, lakini pia nimeona hata Romy Jons na watu wengi sana. Hey, Maimartha aliandika tu wo wo wo. Alafu mwingine akaandika akacomment akasema somebody's mother in law. Alafu Zari Nation akaja akaandika kumekucha. Yaani ameandika tu kumekucha kwa maana kwamba ameshangaa. Romy aliandika tu okay, lakini kuna Dora kaandika Damin, lakini kuna huyu hapa alicomment hapa Lamata akaweka viemoji vya makopa. Sasa ukiachana na hiyo, kabla sijaendelea kusoma comments nyingine zinazoendelea, kuna ukienda kwenye upande wa post ama ukienda kwenye upande wa page ya Zari Nation, sasa ile imechukua picha ile ya Kajala na kuweza kuiweka pale na kukataa kabisa, hapana, Kajala hauwezi kuwa na muonekano kama huu. Hii ni nguvu ya editing. Kusema umefanya surgery na wewe kwamba hiyo tumbo hiyo wanaita nini, sijui tummy tuck sijui ni nini, na issue nyingine umefanya nini hiyo ili kuwa na slim body ama kuwa na hivyo, umefanya surgery ili kuonekana na muonekano, umefanya lini? Kwa sababu picha zako za hivi karibuni hazionyeshi kuwa hivyo. Unakumbuka pia hata kuna siku Kuna siku pia Queen Darleen naye alifanyaga hivyo hivyo, watu wakasema hapana, Queen Darleen umejiedit. Kwa hiyo hapa pia watu wanamwambia Kajala naye pia amejiedit, jambo ambalo halifai sasa hivi. Unajua ukishafika umri wa utu uzima unatakiwa ukubaliane tu na kwamba mimi ni mtu mzima. Kuna baadhi ya vitu ambavyo unatakiwa uviache, uachie watu wengine kuliko kujiweka hivyo, yani kuendelea kila siku ujana na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo ndo vitu ambavyo sasa hivi analaumiwa sana Kajala, kwa maana kwamba stage aliyofikia anatakiwa apunguze haya mambo. Yaani anatakiwa awe na self respect, lakini pia amheshimu mtoto wake pamoja na mkwe wake, kwa sababu tayari sasa hivi familia mbili zinaenda kuungana. Kwa hiyo yule Rayvanny pia ana wazazi wake. Je, wazazi wa Rayvanny wanafurahishwa na vitendo ambavyo wanavifanya huyu mkwe mwenzao? Kwa issue ndio iko hapo. Sasa Zarina Nation walichokifanya, Zarina Nation of course, walichokifanya waliposti hiyo picha then akaandika subutu, alafu akaweka vimoji vya kutoa macho, na maanisha kwamba no, haiwezi ikawa hivyo. Kuna mtu hapa alikaja akacomment akasema edit ya nguvu, yani ama nguvu ya editing, yani anazungumzia kwa habari ya kwamba hiyo iliyokaa hapo kumuonyesha Kajala na muonekano huo ni bonge moja la editing. Zarina Nation akacomment pale akasema yaani huyu hapa akasema unaweza jifungia ndani ukalia why why me, yani anamaanisha kwamba kuona wenzako wako hivyo unaweza wewe ukajikataa ukasema jamani, huyu ameumbwa kwa udongo gani na mimi nimeumbwa kwa udongo gani, mbona hivi? Hapana. Mwingine hapa akaja akacomment akasema sasa mbona wanaenda kuedit hivi? Huyu hapa anasema hata mimi sitaki tena watu kome. Mwingine hapa akaja akacomment pia akasema nguvu ya editing na issue nyingine kama hizo. Mwingine akacheka sana. Lakini ukija kwa upande sasa wa upande wa hii posti nyingine yake Kajala, kuna watu ambao waliendelea kucomment pale baada ya Maimartha, baada ya Zarina Nation kucomment pale kusema kumekucha, wengine wakaja hapa wakaendelea kushusha comment zao. Huyu hapa anasema his editing da, huyu hapa anasema pesa za Rayvanny hizi, alafu huyu hufanya kazi gani mjini? Mwingine hapa akaja akacomment akasema nilitaka kushangaa usiseme kitu. Huyu hapa akaja akasema too much editing. Huyu hapa anasema eti Kajala naye ana kiuno nyigu. Huyu hapa anasema sasa hivi wamezidi walai. Huyu hapa anasema that's too much, teenager must be very strong. Huyu hapa anasema kwamba eti Kajala naye na kiuno nyigo, na nimeirudia. Huyu hapa mwingine akacomment akasema we, mimi hata filter sijawahi tumia jamani, msitishwe na maisha ya Insta, we are very beautiful. Huyu hapa anasema she's looking for her own Rayvanny. Huyu hapa akacomment akasema we si mama mtu mzima kabisa, bado tu unahitaji usichana, hebu chukua mswala uanze kuswali, jua limezama. Unaona. Huyu hapa anasema mama utatuua sisi wanao, sio kwa hilo korosho. Unaona. Mwingine hapa alikuja akacomment akasema hey, huyu mama huyu ni mama hapa tumepigwa. Huyu hapa mwingine akacomment akasema mkwe ambaye hajamaliza ujana. Hey, huyu hapa anasema Madhanguva. Mwingine akasema mamkwe wa Rayvanny. Huyu hapa anasema Kajala, vitu vingine hivyo mwachie mwanao, wewe ushakuwa mtu mzima, mambo ya kujibinua binua mwachie mwanao afanye hivyo. Mambo gani hayo sasa? Mwingine hapa akaja akacomment well, mwingine hapa akaja akacomment akazungumzia ya kwamba ni yes, ni vile vile tu kwamba watu wengi sana wanazungumzia kwa habari ya kwamba mama mkwe ambaye hajamaliza ujana, kwa maana kwamba haya mambo sasa hivi yaani asingetakiwa kabisa kuendelea nayo, angetakiwa tu atulie, amtazame mwanae na issue nyingine kama hizo. Sasa jambo ambalo analifanya, of course watu hawajaanza kuongelea leo hii issue. Hata Kajala anavyotuma picha zake nyingine ambazo zinaonyesha baadhi ya maeneo yako wazi, wanamwambia wewe haupaswi kufanya hivyo sasa hivi. Na pia ilianza kipindi kile hata Rayvanny alivyomposti Kajala kwenye birthday yake, aliposti picha yangu nanilia picha fulani hivi ambayo inamuonyesha pia, yani sio kwamba yuko vibaya, yani kuna picha fulani tu ambayo watu walisema hapana, wewe unapostije mama mkwe wako akiwa kwenye mavazi hayo, kavaa tu towel, kavaa miwani, sijui kavaa nini na issue nyingine kama hizo, inakuwa haipendezi kabisa. Kwa hiyo unatakiwa have some respect, ungetafuta tu picha nyingine nzuri. Sasa hata hivi anavyoendelea Kajala, mambo mengi sana anayapitia na kumwambia na kuambiwa kwamba unatakiwa ujirekebishe, lakini pia hata kwa habari ya editing, ameambia ina maana gani sasa wewe kuendelea kufanya editing? Ni kitu gani ambacho bado kwa sababu afadhali hata ungekuwa modo, unaona kwa maana kwamba inajulikana kabisa jamani, huyu mama wa Paula ni modo, kwa hiyo mambo ni lazima ayafanye. Lakini sio modo, just ni mtu tu, nanilia ni actress, ni hivyo yani.
Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo anashauriwa aviache. Je, wewe mtazamo wako ni nini mara tu baada ya timu Zari kuukataa muonekano huu hapa wa Zari, I mean wa Kajala ambao anaonekana nao sasa hivi? Je, na wao wanataka kuanza bifu na Kajala ama ni vipi? Lakini kwa upande mwingine unaona kitu gani cha kumshauri Kajala baada ya kuona kwamba mtoto wake sasa hivi yupo kwenye mahusiano, lakini pia ameshapata heshima ya kuitwa mkwe na sasa hivi anatarajia kuitwa bibi panapo majaliwa, kama ni kweli mjamzito. Lakini kama si kweli, wanapoendelea katika mahusiano yao na ndoa, ni lazima tu kuna habari za watoto, kwa naye ataitwa bibi. Sasa haya mambo akiendelea nayo, je, itakuwaje? Hebu drop comment yako niambie. Lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada.